Mafuta katika soko la dunia na ongezeko la gharama za uagizaji wa mafuta, bei za mafuta hapa nchini ziliongezeka kwa kiwango kikubwa mnamo mwezi Mei mwaka huu, yani mwezi huu, kufikia shilingi 3148 kwa lita ya petroli, shilingi 3257 58 kwa lita ya dizeli na shilingi 3112 kwa lita ya mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, bei hizi za mwezi huu zinajumuisha gharama zifuatazo. Kwanza, kuna gharama ya mafuta ambayo ni mafuta ya bei mafuta katika soko la dunia na gharama ya uagizaji wa mafuta ambayo inajumuisha gharama za usafirishaji, bima na faida ya mletaji mafuta, yani supplier. Katika bei za mwezi Mei, yani za sasa, gharama hizi zilikuwa kama ifuatavyo. Petroli, bei ya soko la dunia la petroli ilikuwa ni shilingi 1821 kwa lita na gharama za uagizaji ilikuwa ni shilingi 89 kwa lita. Na hivyo gharama ya mafuta ya petroli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa bei za mwezi huu ilikuwa ni shilingi 1910 kwa lita. Dizeli 288 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 54 kwa lita, na hivyo gharama za mafuta ya dizeli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2142 kwa lita. Mafuta taa, Mheshimiwa Spika, bei ya soko la dunia kwa mafuta taa ilikuwa ni shilingi 1917 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 135 kwa lita, na hivyo gharama ya mafuta taa mpaka yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2052 kwa lita. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, bei inayotumika kushinda zabuni za kuleta hapa mafuta hapa nchini, yani premium, ambayo imezungumzwa ya bei ya mafuta katika vituo vya mafuta nchini, huku sehemu kubwa ya gharama ya bei ya mafuta ikiwa ni bei halisi ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia. B, Mheshimiwa Spika, kuna tozo za taasisi za serikali ambazo zinazungumzwa sana ambazo ni takriban shilingi 38 tu kwa lita, na hizo zinajumuisha zifuatazo: gharama ya matumizi ya bandari zinazolipwa kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania ni shilingi 15 kwa lita. Tozo za huduma zinazolipwa kwenye halmashauri, yani service levy, shilingi 8 kwa lita. Tozo za udhibiti zinazolipwa kwa EWURA ni kati ya shilingi 3 na senti 20 na shilingi 5 na senti 50 kwa lita. Tozo katika biashara ya jumla na rejareja kwa ukaguzi wa miundombinu inayolipwa kwa Wakala wa Vipimo, Baraza la Mazingira NEMC, Wakala wa Usalama wa Afya Mahala pa Kazi OSHA na Kikosi cha Zimamoto, ambapo jumla yake ni shilingi 6 na senti 47 kwa lita kwa taasisi zote hizi. Lakini pia iko tozo ya huduma inayotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, Wakala wa Vipimo WMA, Shirika la Viwango Tanzania TBS na Shirika la Wakala wa Meli TASAC kwa petroli, shilingi 1 na senti 2 kwa mafuta dizeli na shilingi 6 na senti 68 67 kwa lita ya mafuta ya taa. Hizi zote jumla yake ni shilingi 38. Taasisi ni nyingi, lakini kiwango ni hicho. Mheshimiwa Spika, tatu, tunazo kodi za serikali katika mafuta ambazo kwenye petroli ni shilingi 920 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 800 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 745 na senti 77 kwenye mafuta ya taa. Na hizi zinajumuisha yafuatayo. Kwanza, shilingi 186 kwa TANROADS, mfuko wa barabara, shilingi 177 kwa TARURA na shilingi 50 kwa Kwa maji vijijini. Pia tunayo shilingi ada ya mafuta ya shilingi 100 kwa lita ya petroli na dizeli na shilingi 250 kwa mafuta ya taa kwa ajili ya miradi ya kusambaza umeme vijijini REA. Lakini pia tuna ushuru wa forodha wa shilingi 379 kwa lita ya petroli, shilingi 255 kwa lita ya dizeli na shilingi 465 kwa lita ya mafuta ya taa. Lakini pia tunayo tozo ya maendeleo ya reli ambayo ni asilimia 1.5 ya gharama ya mafuta yaliyofikishwa Tanzania, yani CIF. Gharama hii hubadilika kila mwezi kulingana na gharama ya mafuta yanapofikishwa Tanzania. Kwa mwezi huu wa Mei, tozo hii ya maendeleo ya reli ilikuwa ni shilingi 68, shilingi 28 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 32 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 30 na senti 77 kwa mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, nne ni gharama ya uendeshaji wa biashara ya jumla na faida ya wafanyabiashara kufungwa au kutegemewa kufungwa kutokana na viwango vya salfa katika mafuta ya dizeli kupunguzwa kutoka ppm 50 kwenda 10, wakati viwanda hivyo havina uwezo wa kuzalisha dizeli ya viwango mkubwa kama Afrika Kusini inayotumia mafuta mengi la dizeli na nchi nyingi zaidi kuliko huko nyuma. Kwa maana hiyo, bei za dizeli zinategemewa kuongezeka katika miezi inayokuja. Mheshimiwa Spika, katika mjadala wa bei za mafuta kumekuwepo na kulinganisha bei zetu, bei za nchi zetu na bei za nchi mbalimbali hasa majirani zetu. Mheshimiwa Spika, kulinganisha bei lazima kuendane na kulinganisha kila kitu kinachoingia katika bei. Kwa Kiingereza wanasema all things being equal, ikiwemo viwango vya kodi na tozo mbalimbali, gharama za kuendesha biashara ya mafuta.